Za wakati huu na tunaona kwamba mko poa. Okay, hii ni short insight ya Bitcoin ya kile ambacho Bitcoin inakifanya sokoni. So leo ni Julai 11. So siku zilizopita, siku kadhaa nyuma, nilitoa short insight ya Bitcoin tena nikaelezea kwa ufupi kile ambacho Bitcoin inakifanya sokoni na vitu ambavyo nilikuwa nategemea vitatokea sokoni. Yeah, almost karibia vyote ambavyo nili expect vitatokea vimetokea, japo price ya Bitcoin still bado haijafika kwenye ile level ambayo nilikuwa na nimeplan au nilikuwa na expect kwamba itafika kwa ajili ya kuchukua liquidity. So ukiangalia hapa, so hii ni daily, hii ni daily time frame, hii ni daily time frame. So ukiangalia hapa hivi unaona soko linajaribu kupush kwenda juu baada ya kufika kwenye ile key support ambayo nilielezea wiki iliyoisha. So na target yangu, maana nilikuwa nategemea kwamba soko linaweza likafanya retracement kurudi juu hadi kwenye price ya dola 62,000 hadi dola 66,000 hapo katikati, then isipotokea breakout kwenye dola 66,000 kuvunja hiyo previous nani hiyo nani ya low hapa hivi, hii higher low hapa hivi. So price, kitu ambacho nilikuwa na expect ni price iweze kufika kwenye hiyo zone then ifanye baada ya kufika kwenye hiyo zone inaweza ikachukua liquidity, inaweza ika retrace tena kurudi chini. Ikifanya breakout hapo itakuwa ni nzuri, maana yake price ya Bitcoin baada ya kufanya breakout kwenye hii zone au hiyo previous higher low, tunaweza tuka expect kwamba price ya Bitcoin inaweza ikafika hadi kwenye dola 72,000, 74 hadi dola 82,000 huko juu. So hayo yote yatatokea endapo kama price ya Bitcoin itavunja hiyo previous higher low ambayo ni kwenye dola 66,000, dola 67,000 hapo. Then baada ya hapo tunaweza tukategemea price irudi chini, ifanye corrections kidogo, then ikipump kwenda juu inaweza ikagota kwenye dola 72,000 hadi dola 84,000. So ukiangalia currently price ya Bitcoin kwenye dola 64,000, kwenye dola 64,000, kwenye dola 64,000, na unaona kabisa daily candlestick ya jana ilifunga inaonyesha kwamba bado still buyers wana nguvu na wanaendelea kulipush soko kwenda juu. Ukiangalia hapa soko baada ya kufanya hii kutengeneza hii rally, then ilifanya retracement kurudi chini hapa kidogo, then unaona kabisa candlestick ya Alhamisi iliyofunga ilionyesha buyers wana push soko lipeleka juu, na then candlestick ambayo imefunga jana usiku inaonyesha still buyers wanalipeleka kwenda juu. So unaweza tukategemea mguu mwingine wa higher high ukitengenezwa, ambao mguu na expect utaweza kugo kwenye maeneo ambayo ni dola 66,000 hapo. Aidha tunaweza tukapata retracement kidogo, soko linaweza likashuka chini, vyovyote vile inaweza katokea, just tukipata confirmations hapo, lakini currently ninacho expect ni kwamba price ni lazima itagusa kwenye dola 66,000, 67 hapo kabla ya kufanya kitu chochote kile ambacho kinaweza ikatokea sokoni. So ikitokea hiyo zone ilikuwa breakout, itakuwa ni supplies, tunaweza tukapata continuations of series of higher low mpaka kuifika kwenye dola 72,000, lakini ikitokea kitu kingine maana yake price ya Bitcoin inaweza ika drop. So itategemeana na namna ambavyo breakout of structures zitakuwa zinatokea, kama zitaendelea kwenda juu kutengeneza higher higher low, Au baada ya kufika kwenye dola 66,000 ikatokea kitu kingine, labda tukaanza kushuhudia price ikiretrace kurudi chini na zikatokea breakout of structure ambazo zitakuwa zina indicate soko kuanza kurudi chini. Lakini all in all, tuko kwenye kipindi ambacho I think kuna migogoro inaona kama imeanza kurudi tena ya vita kati ya Marekani na Iran. So tufanye yote, lakini just like tuwe care sana kwenye issue za risk management, kwa sababu hizo fundamental news, hizo geopolitical factors zinaweza zikaathiri soko. So just like one statement inaweza ikasababisha soko lika drop au soko likapanda juu. Lakini hiyo hivyo kukumbuka kwamba migogoro hii inapokuwa inatokea sasa, migogoro ya vita, kitu ambacho kinatokea ni kwamba watu waga wanauza the asset zao, wanakimbilia kwenda kuwekeza kwenye dola. Kwa watu wengi wakiwa wanakimbilia kuwekeza kwenye dola baada ya kuuza asset hizi ambazo ni high risk asset ikiwemo na Bitcoin na asset zingine zingine, kitu kinachotokea kwenye thamani ya dola, maana yake dola itaongezeka, itakuwa ina high strength. So dola ikiwa na high strength, unajua ni kitu gani ambacho kitatokea, maana yake almost masoko ya crypto na mengine mengine tunaweza tukashuhudia yakishuka. So be careful unapokuwa una trade, be careful sana, zingatia sana sana risk management. So kwa watu ambao wanaweza wakachukua hii trade, kwa ushauri wangu unaweza ukai place hii trade. I'm sure kwamba lazima itafika kwa dola 67,000. Sema tu just like imesha push kwenda juu kidogo, so ukiangalia risk yake hapo inakuwa ni kubwa, haiwezi kukupa ile risk to reward ratio nzuri, lakini kwa waliochukulia hapo chini kidogo, kama walikuwa wanafuatilia maelekezo yangu ya nyuma, manake still sasa hivi kutoka kwenye profit nzuri, kama bado utakuwa umehold hii trade, utakuwa umehold hii trade. Lakini kama unaichukulia hapo, manake utakuwa umeweka risk ambayo itakuwa ni kubwa kidogo, manake stop loss yako itatakiwa iwe okay, ngoja turudi kwenye 4 hour hapa ili uione vizuri. Hiyo kwenye 4 hour hapa, kama unataka kuchukua hii trade, kama unataka.